Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 1 mwezi wa 7 mwaka 2024. Na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani, unaambiwa mzee wa miaka 78 aliyefungwa maisha kwa kubakaji aachiwa, habari yake ukurasa wa pili. Yusuf Manji afariki dunia, wadau wamlilia, habari kwa ukurasa wa 4. Mbinu za kujilinda na kansa ya uume yaainishwa, habari kwa ukurasa wa 3. Peter Msigwa kuibukia Chama cha Mapinduzi CCM ilikuwa ni swala la muda tu, habari kwa ukurasa wa 4. Mapya yanawanda na tuhuma za kulawiti, habari yake kwa ukurasa wa 5. Sauti ya Mara kurasa za mbele wanatuambia waliodai fidia Nyantwali kuanza kucheka wiki hii, RC asema serikali itawalipa kupitia TANAPA, habari kwa ukurasa wa 2. Msigwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema atimkia Chama cha Mapinduzi CCM, habari kwa ukurasa wa 3. Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani Prince Dube, subirini muone, ni mchezaji aliyekuwa akipiga katika klabu ya Azam FC wana lambalamba kutoka Chamanzi. Prince Dube unaambiwa subirini muone wapi anatimkia. Mara Kigoma wabeba ndoo ya Taifa Cup, habari kwa ukurasa wa 4. Singida yafyeka kikosi kizima Bongo Movie waikacha harusi ya Lingo, habari kwa ukurasa wa 5. Esi tumemaliza usajili, ni rais wa Yanga Esi anasema tumemaliza usajili tayari. Hii hapa Simba mpya, habari kwa ukurasa wa 22. Delight afanya maamuzi magumu, habari kwa ukurasa wa 4. Mzamini Yanga afariki dunia, habari kwa ukurasa wa 5. Azam yaendelea kusajili wapya, habari kwa ukurasa wa 22. Serikali kuendelea kufanya mageuzi sekta ya michezo, habari kwa ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Delight afanya maamuzi, habari kwa ukurasa wa 22. Nipashe kurasa za mbele wanatuambia Vinicius Junior alalamikia viwanja Copa America, habari kwa ukurasa wa 22. Wadau waibuka, Lema atoa moyoni asema, habari yake iko ukurasa wa 23. Watumishi wawili afya wafa ajali ya bodaboda wakipanda mishikaki, habari iko ukurasa wa 4. Serikali yatangaza kiama vishoka wanaopangisha nyumba za HNNC, habari iko ukurasa wa 3. Katika michezo na burudani, Torres kubaki Barcelona, habari iko ukurasa wa 4. Yanga yasubiri Ansen yaumia, habari iko ukurasa amue. Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendo kabisa cha habari za magazeti, ikiwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024. Na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapa chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Mwananchi ndo naanza mezani nalo hapa, unaambiwa mzee wa miaka 78 aliyefungwa maisha kwa ubakaji aachiwa, habari iko ukurasa wa 4. Yusuf Manji afariki dunia, wadau wamlilia, habari iko ukurasa wa 12. Mbinu za kujilinda na kansa ya uume, habari iko ukurasa wa 5. Msigwa kuibukia Chama cha Mapinduzi CCM lilikuwa ni swala la muda, habari iko ukurasa wa 3. Mapya yanawanda na tuhuma za kulawiti, habari yake iko ukurasa wa 4. Sauti ya Mara wenye kurasa za mbele wanatuambia wanaodai fidia Nyantwali kuanza kucheka wiki hii, RC asema serikali itawalipa kupitia TANAPA, habari yake iko ukurasa wa 3. Msigwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo atimkia Chama cha Mapinduzi CCM, habari iko ukurasa wa 4. Na habari picha ikituonyesha hapo Peter Msigwa akisalimiana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani, unaambiwa Prince Malengo Dube, subirini muone, ni mchezaji aliyekuwa akipiga katika klabu ya Azam FC wanalambalamba kutoka Chamanzi. Prince Dube anasema subirini muone anakwenda timu gani. Mara Kigoma wabeba ndoo Taifa Cup, habari iko ukurasa wa 5. Singida yafyeka kikosi kizima Bongo Movie waikacha harusi ya Lingo, habari iko ukurasa wa 22. Esi tumemaliza usajili, ni rais wa Dar es Salaam Yanga Africa Engineer Esi anasema tayari wamemaliza usajili. Hii hapa Simba mpya, habari yao iko ukurasa wa 22. Delight yafanya uamuzi mgumu, habari iko ukurasa wa 8. Azam FC wanalambalamba kutoka Chamanzi yaendelea na kusajili wachezaji wapya, habari iko ukurasa wa 5. Mdhamini wa Dar es Salaam Yanga Afrika afariki dunia, habari iko ukurasa wa 22. Serikali kuendelea kufanya mageuzi sekta ya michezo, habari iko ukurasa wa 4.
Light yafanya maamuzi magumu, habari iko ukurasa wa 22. Nipashe kurasa za mbele wanatuambia Vinicius Junior alalamikia viwanja Copa America, habari iko ukurasa wa 22. Ni mchezaji wa timu ya taifa ya Brazil na anayekipiga katika klabu ya Real Madrid, Vinicius Junior alalamikia viwanja wanavyochezea kombe la Copa America huko Amerika ya Kusini. Peter Msigwa kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM, wadau waibuka. Lema atoa moyoni asema, habari yake iko ukurasa wa pili. Watumishi wawili wa afya wafa ajali ya bodaboda wakipanda mishikaki, habari iko ukurasa wa 8. Serikali yatangaza kiama vishoka wanaopangisha nyumba za NHC, habari iko ukurasa wa 3. Simba Sports Club kunyakua kocha Morocco, habari iko ukurasa wa 22. Katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika subirini Ansin aamue, habari iko ukurasa wa 4. Simba Sports Club yanyakua kocha huko Morocco, habari yake iko ukurasa wa 22. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele wanatuambia Tanzania kuvuna bilioni 663 za mahindi Zambia, habari iko ukurasa wa 3. Kassim Majaliwa ataga mpango wa kuwezesha walaibu, habari iko ukurasa wa 2. Rais Msumbiji aja kukuza biashara na kuaga mkataba wake maeneo matatu kusainiwa, habari yake iko ukurasa wa 2. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika michezo na burudani, Yanga bingwa safari champion, habari iko ukurasa wa 23. Fadlu Davids anukia Simba Sports Club, habari iko ukurasa wa 22. Juma Choki amaliza ufalme wa Nasibu, habari iko ukurasa wa 22. Manji afariki dunia huko Marekani, habari yake iko ukurasa wa 21. Zanzibar Leo wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Msigwa atimkia Chama cha Mapinduzi CCM, habari iko ukurasa wa 3. Sera mpya mapambano dawa za kulevya yazinduliwa, habari iko ukurasa wa 4. Uzito wa mabegi ya wanafunzi tishio jipya la kiafya, habari iko ukurasa wa 3. Rais Nyusi kuanza ziara ya kikazi leo, habari iko ukurasa wa 3. Emedi asisitiza mazingatio ya kanuni mpya BLW, habari iko ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Zanzibar Leo wenyewe wanatuambia Azam FC asajili kiungo anayecheza ligi ya Ulaya, habari iko ukurasa wa 22. Serikali kufanya mageuzi sekta ya michezo, habari iko ukurasa wa 21. Mdhamini wa Dar es Salaam Yanga Afrika afariki dunia, habari iko ukurasa wa 22. Majira katika kurasa za mbele unaambiwa siri nzito, mchungaji Msigwa atimkia Chama cha Mapinduzi CCM, habari iko ukurasa wa 4. Rais Samia azidi kupanua mtandao wa barabara za lami, habari iko ukurasa wa 5. Kaliua wajipanga kukabili maambukizi ya VVU, habari iko ukurasa wa 6. Rais wa Msumbiji kufungua maonyesho ya Sabasaba jijini Dar es Salaam, habari iko ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani unaambiwa Dar es Salaam Yanga Afrika Pacome Zouzoua muda wote kumalizana kuanza kutambulisha wapya leo, habari iko ukurasa wa 22. Wachezaji wapya kunogesha Simba Day, habari iko ukurasa wa 5. Azam FC yatambulisha mshambuliaji mpya, habari iko ukurasa wa 22. Uhuru katika kurasa za mbele unaambiwa Daktari Ndumbaro AC wamlilia Yusuf Manji, habari iko ukurasa wa 22. Mchungaji Peter Msigwa awaibua wanasiasa, habari iko ukurasa wa 5. Majaliwa zitaka wizara kusaidia wanaoacha dawa za kulevya, habari iko ukurasa wa 3. Macha agiza waliolipa mikopo kujisalimisha, habari iko ukurasa wa 21. Uhuru katika michezo na burudani wanakuambia Daktari Ndumbaro S wamlilia Yusuf Manji, habari iko ukurasa wa 22. Mpina aibua mapya kwa Spika Tulia, habari iko ukurasa wa 2. Sababu za mchungaji Peter Msigwa kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM, habari iko ukurasa wa 5. Kamati ya bunge yaitaka NAC kukamilisha miradi, habari iko ukurasa wa 2. DC Sima aipigia chapua wadau kulipa madeni MSD, habari yake iko ukurasa wa 3. Mlisi wa Mrema apatikana TLP, habari iko ukurasa wa 3. Wamachinga katika michezo na burudani, Chelsea wa msajili Msenegali Jackson, habari iko ukurasa wa 22. Bilionea Yusuf Manji hatunaye tena, habari iko ukurasa wa 21. Simba yazidi kushusha vifaa, habari iko ukurasa wa 4. Kipre Junior kutimkia MC Alger, habari iko ukurasa wa 22. Aishi Manula arejea Azam FC kwa mkopo, habari iko ukurasa wa 21.
Gazeti la Uelekeo wenye kurasa za mbele wanatuambia wanajeshi kupiga doria Kenya hadi hali iwe shwari. Habari iko ukurasa wa 5. Uwekezaji mkubwa wa Samia Muhimbili, sasa wagonjwa 150 wasafishwa figo kila siku. Habari iko ukurasa wa 8. Benki ya Dunia sifu matumizi ya fedha. Habari iko ukurasa wa 3. Mchungaji Peter Msigwa aikacha chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kutimkia Chama cha Mapinduzi CCM. Habari iko ukurasa wa 4. Simba Sports Club yashusha kocha Msauzi aliye mpazu safi Msimbazi. Habari iko ukurasa wa 8. Chama ndani ya 18 za Dar es Salaam Yanga Afrika ni mchezaji aliyekuwa anakipiga katika klabu ya Simba Sports Club Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka anatimkia sasa Dar es Salaam Yanga Afrika. Diva waponda wanaombeza Diamond. Habari iko ukurasa wa 22. Daily News katika kurasa za mbele wanakuambia CCM Elise Samia Mwinyi. The news is on page 4. Majaliwa Empire Drugs Survivors. The news is on page 4. News State Visiting Concert Corporation. The news on page 4. Mwinyi Zanzibar offering standard medical service. The news is on page 9. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.